Kambi ya Mombasa Jubilee Party of Kenya inayomuunga mkono Rais mstaafu Uhuru Kenyatta imepongeza uamuzi wa mahakama ya juu kwamba chama hicho ni cha aliyekuwa mkuu wa nchi. Walikaribisha uamuzi wa Jaji Janet Mulwa aliyobatilisha kutimuliwa kwa Jeremy Kioni na David Murathe ambao walikuwa wakiendesha shughuli za chama wakati wa utawala wa Kenyatta.
Uamuzi wa kesi nne ambazo zilikuwa zimewekwa pamoja kuhusu mambo kadhaa ambayo sisi kama chama tulikuwa tumeona ni dhulma. Kama mnavyojua, kuna dada mmoja na kaka mmoja na wenzao, Kanini Kega, Sabina, ambao wameenda wakijigamba na ni kitu ambacho ni kinyume na sheria, na tukawaambia vile mnavyofanya ni kinyume na sheria, lakini wakaamua kutupuuza. Na sisi tukasema kwa sababu sisi ni watu wa kupenda haki na sisi ni watu ambao tunafata vile zile sheria ambazo zimewekwa katika katiba yetu ya nchi hii ya Kenya.
Katika hukumu iliyotolewa na Jaji Janet Mulwa jijini Nairobi, mahakama ilitupilia mbali uamuzi wa kuruhusu kundi la waasi wa chama hicho linaloongozwa na mbunge wa Iyale Kanini Kega kumtimua mbunge Sabina Chege kuchukua uongozi wa chama hicho. Kulingana na uamuzi uliotolewa na Judge Mulwa, washirika wa Kenyatta aliyekuwa mbunge wa Ndaragwa Jeremy Kioni na mfanyibiashara David Murathe wataendelea na kazi kama katibu mkuu na naibu mwenyekiti wa chama mtawalia. Wakiongozwa na naibu kiongozi wa chama Beatrice Gambo na Yasir Nur, walimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwapa ushindi baada ya kukabiliwa na misukosuko nyakati mgumu katika kutafuta haki.
Leo Mwenyezi Mungu ametutetea. Leo hakuna tena kuulizwa wewe ni Jubilee ipi. Na kila wakati tumekuwa tukisema Jubilee ni moja. Party leader ni His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta. Unaulizwa haya ni hiyo ndo chama ya Jubilee ambayo iko.
Katibu msaidizi wa kitaifa wa chama cha Jubilee Yasir Nur aliambia vyombo vya habari uamuzi wa mahakama ni ushahidi kwamba idara ya mahakama ni chombo huru.
Wale ambao wako na sisi tutatembea nao, wale waliokwenda zao tuwakaribisha, maanake chama hakijai. Tutakijenga kama kilivyosimama kitambo, na kitazidi kuwa na shangwe, kitazidi kuwa kichama cha nguvu, maanake kila mmoja anakaribishwa, hatuna chuki na mtu. Msafara umeanza tena leo upya. Kwa hivyo wale waliokuwa ambao wana njama ya kuiba vyama vya watu hawakupendelea uamuzi wa koti wakatengeze chao, lakini tungelipenda waheshimu uamuzi wa koti, maanake koti imeamua leo, na hii ni nchi inaamrishwa na koti na sheria ziko muhakam, au sio jamaa? Kwa hivyo kwa ufupi, sisi tuko hapa tumekutana kwa furaha na bashasha na tutekeleza mujibu wetu, maanake tunawajulisha wale watu ambao hawakupata habari, tunawajulisha na tuwaambia chama iko imara, chama kimezaliwa tena upya.
Nikiripotia runinga ya Fix, jina langu ni Fatma Yusuf.
FIXTV, we can fix it.